Hatimaye wake wa Lukamba, CECCY pamoja na SHUU MIMI wameelewana baada ya vita ya muda mrefu sana kati ya wawili hawa. Wawili hawa bana walijikuta kwenye vita nzito baada ya Lukamba kuamua kuongeza mke wa pili. Nikujuze tu kwamba Lukamba alianza kufunga ndoa miaka kadhaa iliyopita, lakini baada ya kukaa kwenye game kwa muda mrefu pia Lukamba akaamua kuongeza mke wa pili ambaye ni CECCY. Lukamba na CECCY hawajapata mtoto mpaka sasa, lakini kwa upande wa SHUU MIMI na Lukamba wamepata mtoto mmoja. So Lukamba akaamua kuongeza mke wa pili ili kuendelea na maisha bana. Kama unavyojua dini ya Kiislamu naruhusiwa kuoa wanawake mpaka wanne, ili mradi tu una uwezo wa kuwahudumia. So baada ya Lukamba kuoa mke wa pili, CECCY kidogo SHUU MIMI hakuridhika na maamuzi hayo ya mumewe Lukamba na kuamua kuanza kutema shit kwenye mitandao ya kijamii, jambo ambalo wengi hawakupendezwa nalo na wakimsihi CECCY kwamba inabidi afuate tu masharti ya dini kama ambavyo anasema, kwa sababu kuoa mke wa pili sio kitu kibaya kidini kwa dini ya Kiislamu. So inabidi ya relax kwa sababu mwanaume kaamua kuoa mke wa pili inabidi ashikilie pale ambapo anapaswa kushika. Sasa baada ya vita hiyo ya muda mrefu, jana bana Lukamba ameonyesha kwamba wawili hawa sasa hivi wamekuwa poa baada ya kushare video ikiwaonyesha wawili hao, yani SHUU MIMI pamoja na CECCY wakiwa pamoja na mtoto wao Amrani, au sio? Wakiwa wameenda sehemu fulani ya kucheza watoto na nini na nini, yani wako pamoja kwa ujumla, wana hang, kitu ambacho kimeweza kushtua watu wengi sana na kusema da, bwana Lukamba umefanyaje fanyaje mpaka hili kufanikiwa, kwa sababu sio rahisi kupatanisha wanawake wawili ambao wameweza kugombana kwa muda mrefu, hasa ukizingatia SHUU MIMI alikuwa mke wa kwanza, ulikuwa peke yako, alafu ghafla mwanaume anakuletea mke wa pili, alafu akikuletea mke wa pili unakuja unajua kuwapatanisha kiasi kama hiki. Na Lukamba alikuwa ameposti hiyo video na comment za watu bana, wadau wakanasema da, Aunty Ezekiel akapita ka comment Lukawise akika mikono juu kwamba da bana wewe ni noma, yani sio kawaida. Kubwa la Insta akapita ka comment Mswati Tudi Thomas Lukamba Nation, mwingine anaitwa Toto Jacqueline akapita ka comment hapa, yani nimefurahi sana mpaka damu inaenda kasi, ase Mungu awasimamie kwa kweli. Wengine pia wakapita waka comment, madem zangu inabidi muungane. Sio rahisi unajua ili swala kuunganisha wanawake wawili ambao mara ya kwanza kila mtu alikuwa, yani mmoja alikuwa na mamlaka makubwa sana juu ya mume wake, alafu ghafla unamletea mtu mwingine. Sio rahisi kuwapatanisha. Though wawili hawa kuonekana kuwa pamoja hatujafahamu. SHUU MIMI ameamua kurudi katika ndoa yake au bado msimamo wake wa kudai talaka uko pale pale? Ndilo kubwa ambalo tunataka kulifahamu kutoka kwa Lukamba, na Rick Media tunajaribu kumtafuta Lukamba pia atolee ufafanuzi kuhusiana na swala hili, au sio?